Bwana Yesu asifiwe. Tugeuzwe ili mimi na wewe tupate kufanana na kazi aliyoimaliza Yesu Kristo pale msalabani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimisha roho yake. Yesu aliyapitia haya yote ambayo mimi na wewe leo tunayasoma, na tunapoyasoma ni mambo yaliyotokea katikati yetu. Haijalishi yalitokea yana muda gani, lakini yalitokea katikati yetu. Na kwa lugha nyingine ni kwamba yalitokea katika kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yako mambo ambayo mimi na wewe tunajua yalitokea katika nchi, lakini yalitokea katikati yetu na yalitokea tukahadithiwa kwa sababu yana uhalisia. Miongoni kati ya mambo ambayo yametokea katika nchi yetu ambayo mimi na wewe tunayasoma na yamebeba historia kubwa ya maisha yetu kama Watanzania ni harakati za ukombozi na uhuru nchini, katika nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Ni matukio ambayo yametokea. Bwana Yesu asifiwe. Toka walipoingia wakoloni, jinsi walivyogawana katika nchi yetu wakatawala, na hatimaye ni jinsi gani wale viongozi wa mila walivyoweza kupigana nao. Bwana Yesu asifiwe. Historia inaonyesha yalitokea katikati yetu, na namna gani jinsi ambavyo Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoanza harakati za ukombozi na uhuru pamoja na wenzake wote, na hatimaye tukapewa uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo yametokea katikati yetu. Haleluya. Inawezekana wewe kwa umri ulionao, mimi na wewe tumeachwa mbali na historia, lakini hiyo haimaanishi kwamba tukio hilo halijatokea katikati yetu, na kwamba kitendo cha wewe kuwa ni miongoni kati ya watu wanaofaidi matunda ya uhuru basi ni kitu kinachoonyesha kilichotokea kilikuwa kinakufikiria wewe utakayekuja kuishi hata maisha ambayo wale waliopigania uhuru hawapo tena. Lakini kuna watu ambao hawajawahi kumuona baba wa taifa, ni story tu, lakini wanafurahia matunda ya uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na wewe leo tusijidanganye kwa namna yoyote kwamba kizazi hiki akijashiriki kuteswa, haleluya, na kusulubiwa hata kufa na kufufuka kwa Yesu. Hapana, mimi na wewe kama ni miongoni kati ya watu ambao tunafurahia na tunashiriki ile baraka na ukombozi wa mwanadamu kupitia Yesu Kristo, basi kile kitendo kilichofanyika kilikuwa kimetufikiria sisi wa kizazi hiki hiki. Watu ambao hawawezi kushiriki na kuona kwamba tendo la ukombozi wa Tanzania kupata uhuru ni wale ambao walikufa kabla ya uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale waliokuwepo kipindi kile na wale walioendelea kuishi baada ya hapo hata leo na kipindi chote uhuru utakapoendelea kudumu ndani ya taifa, Vizazi vyao baada yao na hata vizazi na vizazi. Yesu na kuleta ukombozi si kwa ajili ya wale waliomuona kwa macho ya damu na nyama. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ni pamoja na mimi na wewe ambao leo bado tunaendelea kufurahia ukombozi ulioletwa na Yesu Kristo pale msalabani. Kwa maana nyingine, kuteswa kwa Yesu kuna kuhusu wewe 100%. Kutemewa kwa Yesu mate kuna kuhusu wewe 100%. Kusulubiwa, kuwekewa taji ya miiba, kupigwa mijeledi, kudharauliwa, alikuwa anakufikiria wewe utakayekuja kuishi maisha hata ya miaka 2000 hata 3000 baadaye, ya kwamba uweze kufurahia kazi ya ukombozi aliyoifanya Yesu Kristo. Kwa maana hiyo, matunda ya ukombozi au wokovu alioleta Yesu Kristo unatuhusu mimi na wewe kwa 100%. Kama yanatuhusu kwa 100%, basi mimi na wewe ndio tuliyemshughulisha Yesu hata akakubali kuingia katika ukombozi kwa njia zote ambazo alipitia, zote zilikuwa zinakuhusu wewe na mimi. Na kwa maana nyingine, kitendo cha wewe kuikataa kazi ya msalaba aliyoifanya Yesu Kristo, aliyoipitia Yesu Kristo, ni sawasawa na wale walioshiriki kumsulubisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili hatuwezi kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili hatuwezi kujitoa, ya kwamba kama utaishi kinyume na maagizo na maelekezo, ukageuka kinyume na kazi ya ukombozi aliyoifanya Yesu Kristo, basi wewe umeshiriki moja kwa moja kupitia yale mateso na wale waliokataa, kwa sababu wale waliopokea wanatembea naye na kazi ya ukombozi iko pamoja naye. Wakati mmoja Yesu anawaona Wayahudi na baadhi ya viongozi wa Mafarisayo wameenda kwenye makaburi yale ya manabii waliouliwa zamani zile, wanayatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliwaambia ya kwamba kitendo hiki mnachokifanya na mnasema ya kwamba tungekuwepo sisi tusingeshiriki kabisa umwagaji wa damu uliofanywa kupitia makaburi. Hii inaonyesha ya kwamba sisi ni watoto wa baba zao wale waliowaua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, ndiyo maana katika kizazi hichi tutadaiwa damu zote zilizomwagika za manabii wa Mungu waliokuwa wanaletwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu wote. Aliwatuma Mungu kwa ajili ya ukombozi wa dunia, damu zile zilizomwagwa, kizazi hiki tutadaiwa. Kwa nini tunadaiwa? Kwa sababu kazi ile iliyofanyika miaka hiyo iliyopita 2000 au 3000 au 5000 iliyopita ilikuwa inaiwazia kizazi kitakachoishi baada yao. Ninachojaribu kukutengenezea kwenye ufahamu wako ni kukuonyesha kwamba hautachomoka kama utaendelea kuishi maisha yanayoipinga kazi ya msalaba, ukisema ya kwamba mimi sikunyanyua jiwe, mimi sikuwepo kumtemea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa matendo yako ya kutompokea na kumbali na Anajishughulisha tu mambo yote, anajiita mkombozi wa ulimwengu. Wengine wanasema na ashuke msalabani, alisema yeye ni mwana wa Mungu, ashuke sasa tuone. Watu wengi hata kizazi hiki wamejaa dhihaka zile zile. Wengine wanasema yuko wapi? Alisema atarudi, mpaka leo mbona hajarudi? Bwana Yesu asifiwe. Hii inaonyesha kwamba wao wanashiriki vile vile damu zilizomwagwa za mitume na manabii wa Mungu ambao walisimama kwa ajili ya nyakati hizi. Biblia inazungumza ya kwamba mambo hayo yaliwapata wenzetu kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya mimi na wewe tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Yaani ile miisho ya zamani ilitufikiria sisi tutakaokuja kuishi baadaye, ya kwamba ili wenzetu wasije kuanguka tena katika njia ile ile ya upotevu. Yakaandikwa ya kwamba Yuda alimsaliti Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Petro alimkana Yesu mara tatu, lakini Yesu alipokuja kufufuka akamkirisha tena mara tatu. Bwana